Hasheem, pasina shaka najua unanipata vizuri ndugu yangu. Kwanza mambo vipi za huko?
Mambo safi, habari za studio?
Bana, hapa tuko njema sana. Watu wamekumisi sana kwenye mshike mshike, lakini kwa sababu nipo kila kitu kiko sawa. Tuambie Azam FC mmejipangaje? Maana mna mtaji wa goli moja nyumbani na mnakwenda ugenini kumenyana na APR.
Well, kwanza nafikiri ni mechi ngumu zaidi ambayo tunakwenda kuiona kwenye hatua inayofuata. Lakini kikubwa zaidi nafikiri ni focus yetu na vile ambavyo tumedhamiria kufanya kama club. Mtaji wa goli 1-0 hapa nyumbani sidhani kama ni kitu cha kujivunia sana, ijapokuwa ni hatua moja kwenda kwenye hatua inayofuata. Kazi ni lazima ikamilike ili iwe imekamilika. Kwa hiyo hii hapa ambayo tumeivuna nyumbani ni kama first half, tunaongoza goli 1-0. Walimu wameingia changing room, wanafanya maelekezo kwa wachezaji wao, na baada ya hapo manake tunarudi kwenye pitch kwenye kipindi cha pili ambayo ndio mechi itakayopigwa Amahoro hivi karibuni. Tunadhani kwamba ni mechi ngumu tofauti na inavyoonekana, lakini nafikiri kwa msafara ambao tuko nao leo usiopungua wa watu 59, ukiwa na jumla ya wachezaji 25, manake tumebeba kikosi cha kwanza, cha pili na wale ambao wanaweza kukaa reserve, pamoja na staff wa kutosha. Kuna viongozi mbalimbali wamefuatana na sisi. Inatoa picha halisi ya kwamba tunakwenda kwenye mchezo wa aina gani na utakuwa ni mchezo mzuri kiasi gani kwenda kwenye hatua inayofuata. Kwa hiyo sisi kama timu tumejiandaa vizuri na tutatoa kila kitu kuhakikisha kwamba timu inafanya vizuri kwenye mchezo huo na kuwa na namna bora ya kusogea mbele kwenye hatua inayofuata.
Naam, Ibwe, ukijaribu kuangalia mpaka sasa, pasi na shaka mjadala na mzigo mkubwa utakuwa ni kuona Azam FC ikipeperusha vyema bendera ya Tanzania, kwa sababu nafasi ipo kwa Yanga na ninyi kwenu. Hicho ambacho mmekipata nyumbani pasi na shaka kinawapa maswali mengi zaidi kuelekea huo mchezo. Nyota ambao wapo kwenye kikosi cha Azam FC hivi sasa, fitness yao ndio itakuwa maswali mengi kwa mashabiki. Ni 100% kwa maana kwamba hakuna majeraha, wote wanaweza kutumika, mwalimu atakuwa na free ya kuchagua, ama kuna ambao pengine walipata changamoto za hapa na pale mnaweza kuwakosa?
Kennedy, ukitoa wachezaji wachache ambao tulioainisha tangu awali ambao wako kwenye matibabu ya muda mrefu ama kuangalia namna ambavyo wanaweza kupona kutokana na kufanyiwa matibabu, waliobaki wote kwa 100% wako tayari, na wale ambao walikuwa wanafanya zile program binafsi kutokana na kutokuwapo kwenye pre-season ile mwanzo ikiwa inaanza wakati wa physique, wote wako tayari kwa sababu waliandaliwa program maalum. Lakini hawa ambao wamesalia wote wako vizuri, kila mtu ana utimamu kwa 100%, na ndio maana mwalimu ameamua kwamba yeye pamoja na benchi lake la ufundi wanasafiri na jeshi lao lote kamili kwa ajili ya kwenda kwenye mchezo huu wa APR, ikiwa ni sehemu ya maandalizi ya kwenda kwenye hatua inayofuata. Na kwa wale ambao wako nje nao wameonyesha kuwa na wenzao kwa 100% kwamba huu ni mchezo ambao unahusisha timu kwa ujumla, na kuwa timu maana yake ni kuungama ama kuungana kwa pamoja kwenye hatua zote ngumu za kuhakikisha kwamba timu inapambaniwa kwenda hiyo phase 2 ambayo tunaisubiria. Kikubwa nafikiri ni focus yenyewe ya mchezo, utayari wa kila mtu, hata wale ambao hawachezi mpira uwanjani, watu ambao wanahusika na swala la mapishi, watu ambao wanahusika na masuala ya usafiri, watu wanahusika na idara zingine nje ya wale ambao wanaingia mchezoni. Kila mtu yuko determined kuhakikisha kwamba anaiongezea nguvu timu.
Napata ushindi. Yes, Ibwe.
Na anaiongezea vipi? Ni kuwa nao kimawazo, kuwatia moyo, kuwaongezea nguvu, kwa kuwaongezea morali. Lakini ndio kitu pekee ambacho tumebaki nacho sasa.
Naam, kuna jambo nitakuja kuuliza baada ya swali hili, baada ya kulijibu hilo, lakini pengine nikuulize hili. Mlikuwa kule na mkacheza na Rayon Sports ambao ni wapinzani wa APR, na kuna test mliipata na mlishangiliwa sana siku ile. Pasi na shaka kuna idadi pia ya mashabiki mtaipata huko kwa namna moja ama nyingine. Najua wewe kama afisa habari kuna namna umeandaa huko, support ni ya kiasi gani?
Tuna 100% ya support kutoka kwa Rayon Sports. Naomba niliweke hilo wazi, na wameridhia kwamba watakuwa sehemu ya mashabiki wetu, lakini ukiwatoa hao, tuna mashabiki ambao wametoka Tanzania mapema leo mchana majira ya saa 7. Wao wameanza safari, wameondoka. Kuna wachache wale kindakindaki ambao walikuwa mobilized mapema, wako kwenye safu ile ya washangiliaji wa timu, wameshaondoka na wao pia. Makundi yale ya kidedea yako matatu kwenda kuongezea nguvu. Kwa hiyo mpaka sasa tuna uhakika kwamba tuna namba kubwa ya watu ambao watakuwa wanatushangilia huko Rwanda. Testi ya mashabiki wa Rwanda na mpira wa miguu tulishaipata kutoka mchezo uliopita, kwa hiyo tunajua kwamba ni eneo la aina gani tunakwenda, tunajua kwamba mashabiki wetu wanapaswa kuwa vipi.
Na mna kibarua cha aina gani?
Na obvious rhythm ama ile vibe ya mashabiki wao ikoje. Kwa hiyo tuna imani kwamba kwa upande wa sasa salama, na hivi ambavyo tunakwenda kuongeza nguvu pia, tukiamini kwamba ipo bado kazi kidogo kuhakikisha tunakuwa na namba kubwa ya watu ambao wanasupport wachezaji wetu.
Tafanya vyema zaidi. Yes, Ibwe, Ibwe, kwa kukamilisha, pengine pasina shaka naamini deni mlilonalo kwa mashabiki wa Azam FC kuifikisha team group stage ni kubwa sana. Ukikaa na staff, ukikaa na viongozi, ukikaa na kocha Dabo ambaye anaonekana yuko focus sana, anazungumza nini kuelekea kwenye kibarua hichi mlichonacho ambacho si chepesi?
Well, kwa kocha yuko determined na sio yeye tu, yeye msaidizi wake pamoja na benchi la ufundi kwa ujumla, lakini pia viongozi wetu wamekuwa wakikaa vikao vya hapa na pale vya kuangalia mikakati ipi ni bora ya kuiendea hiyo mechi, kwa sababu kwanza imekuja tofauti na ambavyo Watanzania wengi walitegemea, ijapokuwa sisi ndani ya timu tayari tulikuwa tumeshajiandaa tukiwa tunajua kwamba ni timu ya aina gani. Of course APR sio timu ndogo, ni miongoni mwa timu ambazo zina legacy kubwa hapa Afrika Mashariki. Ni timu ambazo zimekuja hivi karibuni hapa Tanzania kuanzia Mapinduzi na hata kwenye michezo kadha wa kadha ya kirafiki ambao wamecheza hapa, wamethibitisha kwamba ni timu ya aina gani, na wao wakitoka kwao wakija kucheza na timu kama Azam FC wanajua kwamba wanakwenda kukutana na timu kubwa miongoni mwa timu kubwa za Tanzania. Kwa hiyo lazima watatoa kila kitu ili kuonyesha kwamba wanastahili kuwepo hapo. Lakini kwa upande wa pili, sisi we are determined kucheza CAF group stage msimu huu, na ni miongoni mwa objective ambazo tumeziweka na tumeweka nadhiri kwamba tunapambana kuhakikisha kuona hiyo nadhiri inakamilika. Timu kubwa lazima iwe na mipango na tunaanzia kwenye mipango hiyo. Kikubwa kwanza ni kuombeana dua, lakini mwalimu wetu, benchi la ufundi, wachezaji, kila mtu ana ari ya juu, na ari hii inamaanisha kwamba wanayo hamu, wanayo shauku, wako determined kuvuka kwenye kizingiti hiki, kuvuka kizingiti kinachofuata na kwenda kwenye hatua inayofuata ambayo ni group stage ya CAF Champions League.
Bana, shukrani, kila la heri. Najua.